Asante sana kwa majina ni Joseph Asamba, Attorney General, Bunge la Mwananchi Kenya. Wacha nianze na mambo ya Tanzania kwanza. Jambo la kwanza, nimesikia mtu akisema ya kwamba Tanzania inalisha Kenya. Nataka niambie Watanzania namna hii, kama kuna chakula yenu hapa Kenya, kujeni mchukue. Hatutaki chakula yenu. Kama mnafili ya kwamba nyinyi ndio mnalisha population ya Kenya, kujeni mchukue mahindi yenu, kujeni mchukue maharagwe yenu, kujeni mchukue viwete wenu, murudi mwende muwalishie kwenu. We no longer need it. Wacha niseme ya kwamba Tanzania kuna vita na maandamano ya Wanatanzania. Hiyo ni haki yenu, na tunasema ya kwamba hapa Kenya musiende Tanzania. Ile kitu mimi nataka niombe wa Kenya, kama unaishi na Mtanzania karibu na wewe, fukuza huyo mtu arudi kwao, aende apiganie demokrasia kwao. Hawawezi komboa nchi yao kama yeye ako hapa Kenya. Hao watu watoke hapa, wanajiita wanatengeneza chakula, wanalima chakula huko kwao, arudi kwao, afanye biashara kwao, wakomboe nchi yao, wakomboe nchi yao ndio warudi Kenya. Wakenya, ile kitu tunaweza tufanye tusaidie nao Watanzania. Wakenya, simameni pale kwa mpaka pale Namanga, simameni pale Namanga kwa mpaka. Mtanzania asitoroke Tanzania aingie Kenya. Wakitoroka rudisha hao, akitoroka shika yeye, rudisha yeye, waende wapigane kule kwao hadi wapate uhuru. Hawawezi endelea kusumbua nchi ya Suluhu, hawezi endelea kusumbua Tanzania, na anajua Magufuli alisumbua Tanzania. Wana Tanzania, wakati mnaandamana, andamaneni muende mpaka kwa cell. Endeni mutoe Tundu Lissu kwa cell ndio tuwaamini kwamba mko serious. Toeni Tundu Lissu na muende mumwapishe. Toeni Tundu Lissu kwa cell mumuweke kwa public, aape kama president wa Tanzania. Ndio sasa tuseme kwamba mission accomplished. Now back to Kenya. Hapa Kenya system ni two terms. Upende usipende. Tunajua kuna wengine walevi kidogo kidogo namna hii wanakimbia hapa wanasema one term. Ukiwauliza wana support nani? Nimesikia hata wengine wanaongea hapa. Anaweza ukimpea microphone anaweza ongea 20 minutes, lakini hawezi kukutajia kwamba ati ana support nani. So hiyo inaashiria kwamba tuko na President William Ruto mpaka 2032. Wewe kama Ruto alikuacha kwa Gachagua, wewe kaa kwa Gachagua. Kama Raila alikuacha Jacaranda, wewe kaa Jacaranda. We don't want to know where Raila Odinga left you. Usituambie mahali Raila alikuacha. Ile kitu sisi tunajua Raila aliacha ODM kwa broad based government. Na ODM itakaa kwa broad based government until 2028. Na ikifika 2028 pale mbele tunajipanga. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie Wakenya, ODM itaongoza Kenya hii kwa miaka 100 ijayo. Just imagine, William Ruto ndio president wa Kenya saa hii. William Ruto ni ODM. Ruto akitoka, Musalia Mudavadi anaingia ODM mpaka 2042. Musalia Mudavadi akitoka, Babu Owino anaingia ODM mpaka 2052. Babu Owino akitoka, ODM wengine ndio wanaingia. Hii nchi Gachagua akaya akijua ODM itaongoza miaka 100 ndio yeye aingie. Asante sana Mr. Speaker.